Miji yetu tunasema tufanye usafi, ule uchafu tuweke kwenye madampo, tu recycle au tuchome, lakini matokeo ni kwamba tufanye usafi wa kutosha. Mvua zinapokuja zinasukuma maji ziwani au baharini, na matokeo yake ni kwamba fukwe zetu sasa zimegeuka kuwa dustbin. Na hii kesi utaikuta alongside hapa Ziwa Victoria, na hiyo ndio kesi unaikuta hata kwenye bichi za Coast, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi nitoe ombi kwa wakurugenzi wa halmashauri na wenzetu wa mikoa kama mfano RAS, tuanzishe kampeni maalumu ya kufanya usafi katika miji yetu. Na sasa hivi uchafu ni fursa. Uchafu unatengeneza biogas, uchafu unatengeneza, una recycle hewa plastiki, tunatengeneza vitu vingine. Lakini pia uchafu ni moja kati ya mikakati ya kutengeneza biashara kaboni. Kwa hiyo sasa swala la usafi kwenye miji yetu sasa sio ombi. Tukiendelea kuomba hali ndio hii hapa. Sawa, tumekutana Mwanza leo, tutaangalia tatizo ni kubwa kiasi gani. Kesho tutakaa kikao cha haraka, tutafute njia za haraka za kufanya, maana tuwezi kusema tufanye study nyingi wakati bado hali ni mbaya. Lakini pia umesema vizuri, kule Uganda kuna wenzetu wamefanikiwa, tutatuma baadhi ya watu wakakimbia kule mara moja. Namshukuru DG NEMC yuko hapa, tutume watu mara moja kule wakaangalia wao wamefanya nini, tukopi na kupaste immediately. Lakini kwa muda fulani unaona kabisa tunaathiri biashara kwa wananchi. Tunashukuru kuna daraja pale linakamilika, lakini sasa hali hii sio nzuri. Na bahati mbaya sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Uvuvi yuko hapa, hata samaki sasa wanazidi kupungua sababu tuna disturb hata uwezo wao kuzaliana, ecosystem yao inavurugika. Kwa hiyo mimi niombe sana Tanzania, swala la mazingira sasa ni vita, ni vita ambayo kimsingi lazima tupigane pamoja, na hii inaathiri wanaohusika na wasiohusika. Hapa tulipo naona tutatumia feri moja. Sasa ikitokea kuna mgonjwa amezidiwa, ametoka Geita, Chato, Sengerema, anataka kuwahi Bugando, inakuwaje? Yaani mzaa wa kutokutunza mazingira, tunaweza tukafika mahali tuka risk hata maisha ya mtu, sababu kwa spidi ile ya vifuko sio salama sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii swala ni kubwa. Mazingira tulikuwa tunafikiri jambo dogo, sasa jambo kubwa, tumeona mfano. Kwa hiyo mimi nitie ombi kwa Tanzania, tunafanya juhudi kubwa kama serikali kwenye mazingira, lakini sasa sisi pia tu support hii juhudi tuweze kuondoka nayo. Leo tumevisit, tuko na makatibu wakuu wa kutosha, uvuvi, ofisa waziri mkuu, tuko na DG wa NEMC, tuko na rasi wa Mwanza, tuko na rasi wa Kagera, rasi wa Mara anakuja, tuko na wizara ya uchukuzi, tuko na wizara ya maji, tuko na wizara ya kilimo, wote tuko hapa. Kesho tutakuwa na kikao kizito kirefu. Nini tufanye kwa hatua za haraka, nini tufanye kwa hatua za kati, na nini tufanye kwa hatua za muda mrefu. Hii jambo lisionekane limetushinda. Hii sisi tulishinda. Lakini nitoe wito kabisa kama mazingira sasa yamechanganyikiwa. Sasa sisi tusiwe sehemu ya kuyafanya ndio kuchanganyikiwa. Hao jamaa hapo wanafurahi, sio wanavyopendeza. Yaani wajua wamefika. Na tusipokuwa makini, baada ya miezi mitatu ijayo tutashangaa tumekata kipande kizima cha ziwa. Ila tu kwa uzembe wetu sisi wenyewe.
Hapa toka saa 4 asubuhi ya leo, lakini kama ambavyo unaona foleni ni kubwa sana, kubwa sana. Feri inayofanya kazi ni moja, kwa sababu feri zingine zina changamoto ya magugu ambayo yamesababisha, nasikia baadhi ya vipuri vinaharibika vikisababishwa nayo magugu. Kwa kama ambavyo umeona pale kuna feri mbili zimepaki. Kwa hiyo tunatumia feri moja ambayo ukiona ina changamoto kubwa sana. Kwanza speed yake ni ndogo, kwa hiyo tunakaa kwa muda mpaka huu unaona ni muda karibu saa 7 na kitu, toka saa 4 niko hapa. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Ukiachia mimi hapa ni gari private ya kwangu, lakini tuna mabasi hapa ambayo yana abiria tofauti tofauti, watu na shida, walipaswa wawahi upande wa pili, wengine labda kwa ajili ya ku make sure wanarudi tena. Kwa hiyo huwezi kwenda na kurudi. Kuna watoto, kuna kina mama ndio wanaathirika zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, haya ni magugu. Ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa mwanadamu, tukiachilia mbali serikali waweze kufanya kitu haya magugu Yaweze kuondoka. Ndio ombi langu, kwa sababu tunapoteza vitu vingi hapa, muda zaidi, muda, rasilimali zinapotea. Sasa hii haiwezi kutushinda magugu tu. Wahusika wafanye sehemu yao na maisha yaendelee.
Fika hapa tangu saa 6. Shida ni uharibifu wa feri. Kwa hiyo wangejitahidi angalau serikali iandae usafiri labda wa haraka haraka kuwa unasaidia watu. Unakuta mtu ana haraka lakini inambidi afika akae masaa 3 4 akisubiria usafiri, unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Kabla hayajapatikana magugu maji haya madogo madogo haya, samaki zilikuwa zinapatikana, lakini kwa sasa hivi samaki hazionekani. Unaona, ukienda kuvua unavua matope tu. Ndio changamoto ya magugu maji haya. Ila mimi nilikuwa naona kwamba hivi kama kuna taratibu za kuyateketeza haya manani magugu maji, nafuu mngeleta dawa. Nilikuwa naomba kama mkuu wa mkoa alete hata dawa ya kunyunyizia kusudi yakauke. Kuna magugu fulani ambayo alikuja tena tunaita sisi Wasukuma mazobozobo. Yale magugu maji makubwa makubwa kuliko haya madogo madogo. Haya madogo madogo yamekuja juzi tu. Labda sasa hivi yana miezi kama mitatu hivi. Unaona? Kwa kweli yametuathiri sana.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.